Mustapha mwenyewe, mambo, una feel aje leo?
Yes. Poa sana. Na feel fiti.
Ehe, ehe,
Kwanza ni Mustapha kwa executive branch.
Executive branch.
Yes.
So leo timu ilikuwa tuna introducewa ma players na after that tukacheza friendly moja na timu kutoka Zanzibar.
Yeah. Yeah.
As a fan na mtu unaelewa ball, unaweza sema nini umeona so far?
So far nimeona game iko fiti. Vijana wamecheza game fiti. First half hatuko up to the task.
Hawakuwa bado hawako kwa rhythm.
Hawakuwa bado Yes, hawakuwa kwa ile rhythm.
Ehe,
But second half venye subs zimepigwa, tumepata kina Wanyama wamechange game.
ehe, ehe.
Taiso. Taiso ni mafia.
Signing.
Ule naye ni signing ya mwaka.
Signing imefurahisha so far ni Taiso.
Signing imenifurahisha so far ni Taiso.
Na ehe.
Ule jamaa anajua ball, anajua kucontrol mid, is a commander. Ana command mid vizuri.
So una believe because hiyo namba hiyo si anacheza namba 10?
Yes, anacheza namba 10.
Na hiyo namba 10 ilikuwa inatusumbua sana last season.
Tulikuwa tunasumbuliwa namba 10, tulikuwa na Umune but Umune alikuwa chini.
Ehe. Ehe. Na pia Madada alikuwa down.
Eh, sometimes alikuwa pia Madada pia alikuwa down.
Ehe.
Sometimes alikuwa Umune alikuwa anachezeshwa false 9 instead ya namba 10.
Ehe.
Unapata maybe Munyendo amekuwa namba 10 but hana ile rhythm yako. Unajua namba 10 ni kama striker.
Ehe.
Lazima upush mbele. Push, usupport strikers. Wewe unafaa kuattack. And hiyo ndio kitu tumeona kwa Taiso. That guy is a baller. Akiwa na ball kwa mguu anajua ku make decision. He knows how to score. Mwana bao amepiga. He's a very nice guy.
Mhm.
Then kuna huyo striker tumepata from Uganda. So Senyonjo.
Senyonjo. Yes.
Yeah, that guy pia tunambelieve. Mwana alipiga bao ya kwanza ilikuwa off, bado amepiga bao ingine.
Mhm.
Alijituma akapiga bao. So tulikuwa na shida ya namba 10, tulikuwa na shida ya namba 9,
Na Malai pia last season ilikuwa inatusumbua sana.
ilikuwa inatusumbua.
Yes.
Tulikuwa na shida ya winger. Winger tulikuwa na kina Vela, tulikuwa na kina Masaba, tulikuwa na kina Aguero, Sijenje, but tunapata pale mtu alikuwa tu up to the task alikuwa Sijenje peke yake.
Si change. Na hata umeona shughuli amepiga leo.
Hata leo amepiga shughuli na amepiga bao.
Ehe.
But introduction ya Kinyanjui, though hajachezeshwa game, but nilimuona game zake akiwa KCB akipiga shughuli, ule jamani anajua ball.
Ehe. Interchange. Akiwa KCB hata akipiga shughuli pale Harambee Stars. Ehe.
So tuna believe sahi zile gap tulikuwa nazo tumejiseal. Tulikuwa na blunder ya kipa, ni ile miscommunication, ni miscommunication tu ya kipa na defender.
Hapo nyuma hiyo bao tulifunga ya kwanza.
Huwezi laumu kipa because kipa alikuwa shatoka akapewa pass but alikuwa shatoka, so kuna kale ka miscommunication, but tunaomba tu coach ajaribu kuimprove on that, especially coach wa kipa na coach wa madefender kukuwa na hiyo communication, proper communication, because haifai tufunge bao za blunder, wacha tufunge bao clean.
Yes. Wakuwa na complication. Bao kama yenye tumepigwa bao ya pili.
Kwa hiyo bao tumepigwa ya pili, hiyo ilikuwa bao, but hiyo kwanza, hiyo siwezi laumu kipa in as much as yes, Katasi pia naye pia amekuwa mzito, amekuwa mzito.
Yes. Na hata huwezi laumu kipa.
Unajua pia alikuwa anaruka, yes, na uzito wake alikuwa anaruka, alikuwa anaruka.
Na hiyo uzito yake by the way. Pia alikuwa anaruka.
Katasi pia kipa wa kocha wa makipa Katasi apelekwe fitness. Kama wewe ni kipa lazima ujue kuruka, ujue kudive. Hata kama ball imekujaje, jaribu. Fans waone at least when kipa you try.
You tried your best.
Yeah. But averagely tuko at 60%.
60%.
Yes, 60%.
Hizo signings zimekuja so far ukicompare na squad ya last season na sasa, so we believe this season tuombe Mungu tuko injury free, we can finish a better season, a better position as
Kama ni namba kidogo ile ya chini kabisa, ya chini kabisa, namba 3.
number 3.
Yes, number 3.
So okay, so umenipea number 3.
Number 3.
Hii league una predict inaweza enda aje? Give me your number 1 up to number 5 position.
Number 1 kama CFC. Kama CFC, kama CFC.
Yes. Okay.
Possibly ni ngumu kujudge because KCB pia wamepiga signing, Tusker wamepiga signings, Gor wamepiga signings, Police wamepiga signings.
Yes. Okay. Na hujaweka Nairobi United. The dark horse yenye watu waiongelei.
Sijaweka Nairobi United. Yes. So number 1 sitaongelea. Number 1 sitaongelea. Naweza ongelea top 4
Nipe top 4 yako. But oh, okay. Nipe tu the top 4 teams una expect randomly.
randomly, lakini si number.
Si number.
Yes, randomly FC iko ndani ya kwanza, Polisi itakuwa ndani, Gor itakuwa ndani, KCB itakuwa ndani.
Umetoa Shabana na Kakamega Homeboys.
No, Homeboys,
Because last season Police walimaliza number 1, number 2 ikakuwa Gor, number 3 ilikuwa Kakamega Homeboys, number 4 ilikuwa Tusker.
yes. Uko kwa Gor? Yes, Homeboys. Yes.
Then sisi tukamaliza number 5.
Yes.
Yes.
Actually Homeboys ndio ilikuwa the most improved team. Ukiangalia kwa their last 10 games walishinda 8 games.
Yes.
But sasa unapata ule coach alitoka alienda TZ sasa hivi.
Pia defender wao alienda.
So sasa hiyo pia their best players, their top striker wao alienda, their best defender alienda.
But top striker pia yeye alienda kwa yes.
So unapata kuna kale ka gap. Lazima pia wa bridge kale ka gap. So Homeboys probably top 4 hapana. Top 4 hapana. Shabana wako na hype.
Shabana
Wako tu na hype.
kelele zao zile za kawaida.
Yeah, ni hype tu, ni hype tu, ni hype.
Ah,
But the best Shabana is amaliza number 5.
number 5.
Yes. But number 1 to 4 iko na wenyewe.
Na
FC narudi.
Nairobi United
Ah, zi bado.
bado wewe unaona unapea huyu kocha anaitwa nani?
Bado bado bado. Hata amekuwa hapa.
Hiyo kocha wa Nairobi United.
Yes, amekuwa hapa.
Unasema bado na hizo signings za wamemake.
Bado.
Unajua wamesign Mansur.
The best they can. Hata wasaini nani? Nairobi United. Unajua ligi, sasa nikwambie ligi kushinda. Si lazima uko na wachezaji wazuri. Ligi ni proper planning. Proper planning, proper management na ile moral unapatia players. Unaweza kuwa na one of the best players. Angalia timu kama PSG in their past, in their recent past. Walikuwa na the best players in the world, but hawakuwa na succeed.
But hawako wanashika Champions League ilikuwa shida. But walikuwa wanabeba league.
Yes, ilikuwa shida. Walikuwa wamebeba ligi. Ligi kwa si competitive as such. So unapata hao wanaweza kuwa wamepiga signings mzuri. But kitambo build your team ingiane vizuri, inaweza take kama 2 or 3 years.
2 to 3 years.
Yes, 2 to 3 years. Sasa hivi wako na kale ka hype, kale ka mioto, but it will take 2 to 3 years. But trust me, hii team FC kama ni mbaya sana, number 2.
Number 2.
Number 2. Kama ni mbaya ile like
Nimeongea na fan fulani hapo wa Gor, unajua mafans wa Gor walikuwa kwa uwanja wengi.
wamekuwa wengi, kumekuwa na ule guru.
Wanatuambia ati tusikue hyped na ma villagers huko ati wao tu.
Ah, hao vijana wanajua ball. Hao vijana wa TZ wanajua ball. Si umeona wanagusa sambusa? Hao vijana wanajua ball because hawana mbio na ball, wanapiga touch touch touch, wanaonana. Ile kitu hawakuwa nayo, hawakuwa na ile momentum ya mbele, drive mbele. Ndio kitu imetusaidia FC. FC tulikuwa tunakagusa, but aim yetu ilikuwa ni ball, kufunga.
Ball. So mnaweza ambia nini wale mafans hawajakuja kwa study na maybe wako na psyche yao iko chini?
Mafans waanze kurudi stadi. Na mimi naambia kitu moja mafan, ukikuja stadi, please support club. Usiingie stadi bure. Hata sisi tuko na uwezo ya kuingia stadi bure, but tunalipa.
Watu wanunue ticket.
Support the club by paying the ticket. Lipa ticket, wachezaji walipwe. Lipa ticket, tukue self sponsored. In as much as tuko na sponsor wa Betika, but lipa ticket. That is the only way tunaweza succeed. Yes. Msikuje tena mkuja mapema. Kuja mapema, usumbuane na security.
Tusumbuane na security wa gate. Tusipe security at time.
Kama mimi niliingia hapa saa 8:30. Sijasumbuliwa. Niliskaniwa tiketi yangu VIP, kaenda pole pole, nikaingia, nikakaa, sijasumbuliwa.
Ukakaa.
Yes. Wewe kaa fan, lipa tiketi yako mapema, sasa ni online, lipa mapema, kuja study, ingia. Kuja mapema, kuna entertainment. Umeona tumecheza ngoma.
Yes.
Tumecheza ngoma, kuna entertainment sasa hii. Regime sasa ni mpya. Ambare anapiga shughuli. Yes, Chair anapiga shughuli.
Na talk about the chairman. Unaweza ambia nini chairman kama anakusikia?
Chair, congrats. Congrats. Congrats Chair. Actually kitu tulikuwa tunaongea, tunaona at least tunaona hizo steps zina come up. Kitu tu tuna urge. Kaa chini na players, talk to them. Waambie we have been in this game for so long, since 1998 hatujashinda hii trophy. Na hii ndio kitu tunataka.
Hiyo ndio kitu tunataka.
That is the only reward sisi fans tunataka. Because tunakuja game tukitafuta hiyo. Hakuna kitu kingine tunatafuta. Hatafuti fame, hatafuti kuwa celebrity, hatafuti urafiki ati sana. Yes, in as much as tuna make friends, but tunataka trophy. Trophy.
Sawa Mustapha.
Yes.